Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Mtazamaji wa Mkupa TV, leo tunaangazia swala zima la wajasiriamali ndani ya mkoa wa Dodoma, na leo tupo katika maeneo ya Majengo, kata Majengo, ndani ya jiji la Dodoma, ambapo tunawaangalia wajasiriamali ambao wameamua kujiajiri kwa nguvu zao na kuvuja jasho kwa lengo la kuweza kutafuta mkate wa kila siku. Na ninaye mjasiriamali hapa. Kwanza ndugu yangu, ningependa kujua unaitwa nani, lakini shughuli zako ni zipi katika mitaa hii ama mtaa huu wa Majengo?
Kwa majina mimi naitwa Gideon Daniel Paulo, lakini jina la ukoo Mdumulia. Hayo ndio majina yangu nayotumia.
Ni shughuli gani ambayo unaifanya katika eneo hili?
Shughuli yangu nayoifanya hapa, tunatengeneza viatu vya matairi, tunaviita makatambuga kwa jina maarufu, ambapo viatu hivi vinatokana na tairi hizi za uzi. Lakini tumefika mbali, tunatengeneza paka viatu ambavyo vinatokana na tairi ya waya kwa kuchuna mabapa yake pembeni.
Ilikuweje mpaka ukaamua kuingia katika fani hii ya utengenezaji wa viatu vya mtanje maarufu hivi ndani ya ukanda huu wa kati?
Ni stori ndefu kidogo ndugu mtangazaji, ni kwamba miaka ya nyuma hiyo, baada ya kuwa nimeshamaliza shule yangu, nimesoma nimemaliza, nilikuja hapa mjini kwa ajili ya kutafuta riziki tu, nikamkuta kaka yangu akawa anajihusisha na suala hili la utengenezaji wa viatu. Sasa baada ya kumkuta yeye, mimi nilikuwa sifanyi hii kazi. Safari moja nakumbuka chanzo chake alinituma niende minadani huko kwenda kumtafutia riziki, yeye alikuwa anaumwa. Nilipofika kule mnadani, niliona faida ya kwenda mnadani na hivi viatu vya matairi. Nilipata hela kipindi hicho ilikuwa kama shilingi 9,000 hivi nilirudi nayo ya kwangu ambayo sikuweza kumpa kakaangu huyo. Baada kuanzia hapo nikagundua kwamba kumbe hii ni kazi kama kazi zingine tunaweza nikafanya na nikapata riziki.
Vipi upatikanaji wa malighafi yenyewe ambayo inatengenezwa viatu hivi?
Kwa kweli upatikanaji wa malighafi umekuwa ni shida sana sana. Unajua asilimia kubwa sasa hivi ya haya magari yanayoendeshwa yanatumia tairi za waya. Sasa kuzipata tairi za uzi kama zamani miaka 10 iliyopita imekuwa ni shida sana. Kwa hiyo tunazibahatisha hivyo. Tumefika mbali mpaka tairi tunazipata Zanzibar, Unguja huko zinapatikana tairi mpaka Pemba. Tuna wenzetu ambao wako kule wanatumia mzigo, tunakuja tunafanya kazi.
Upatikanaji wa soko baada ya kutengenezwa kwa viatu hivi ukoje?
Asilimia kubwa hivi viatu tunavyoona tunatengeneza tunapeleka minadani. Tuna minada karibu 34 ya halmashauri ya wilaya ya Bahi, Chamwino na halmashauri ya jiji pamoja na wilaya zingine kama Kondoa. Ukiamua kwenda Mpwapwa ni wewe mwenyewe unaamua kwenda. Kwa hiyo jibu tu ni kwamba asilimia kubwa ya wateja tulio wengi ambao tunauzia viatu wao wanapatikana minadani.
Vipi mapokeo ya wateja yakoje?
Mapokeo ya wateja ni mazuri kwa sababu si unajua tena nyumbani kule kijijini kule watu ni shughuli za shamba, wengine wafugaji, wengine wanaenda mashambani. Hasa kwa viatu hivi vya kisasa kama hivi wanavyoviita yebo yebo nini, hawezi kwenda navyo kuchungia. Kwa hiyo hivi viatu vinakaa muda mrefu. Mtu anaweza kanunua kakaa nacho hata miaka 3, 4, inategemea na yeye mwenyewe matumizi yake. Kwa hiyo wateja kule wanapatikana na tunapata riziki kwa kweli.
Vipi kazi hii ina uhusiano gani na utunzaji wa mazingira?
Kazi hii kwa kweli ina uhusiano mkubwa sana na utunzaji wa mazingira. Unajua mwanzo kabla hatujaanza hii kazi, matairi yalikuwa yanatupwa ovyo ovyo. Unakuta sehemu mtu tajiri, labda kampuni ya magari, ana matairi ameyatupa hapo, hajui pa kuyapeleka ni wapi. Lakini kwa sasa hivi hapa tunapoongea mimi na wewe, hakuna kitu kinachotupwa kwenye tairi. Kuanzia takataka mpaka mali yake tunayotengeneza. Hizi takataka unazoziona hizi sasa hivi zinauzwa Dar es Salaam, zinasafirishwa. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa waya. Waya unaotoka kwenye matairi unauzwa kwa ajili ya kufungia zabibu, maboma ya ng'ombe na vitu vingi. Kwa hiyo kwenye upande wa takataka tumeisaidia sana kuhakikisha kwamba hakuna kinachotupwa tena. Tairi tena sio uchafu tena. Tairi sasa hivi sio takataka tena.
Tuambie Noha Mboma, hii kazi ya utengenezaji wa viatu hivi vya matairi ulianza lini?
Nimeanza mwaka 78.
Toka mwaka 78 mpaka leo upo unadumu katika kazi hii, unakutana na changamoto gani?
Hakuna changamoto yoyote inayokutana, bali naendeleza tu shughuli yangu inaenda vizuri na napata maisha, naendelea kuishi vizuri.
Ukitoka sasa hivi unaweza ukajivunia nini kutokana na kazi hii?
Kwa kweli nikitoka hapa nitajivunia maisha iliyonipa maisha haya. Nitajivunia tu kwa kazi yangu nimefanya vizuri, naishi vizuri na familia yangu, hakuna jambo lolote.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Saidi Ndele, na hii kazi nimeanza mwaka 85 rasmi.
Ni muda mrefu sasa, umepata mafanikio gani zaidi?
Mafanikio niliyopata mimi ni hasa kupata riziki na sehemu ya kujihifadhi.
Unawaambia nini vijana chipukizi kujikita katika kazi hizi ambazo zina faida kwa kupata riziki halali?
Mimi naona vijana wasiogope kuchagua kazi.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Elia Magawa, na hizi kazi nimeanza na muda muda kidogo kama miaka mitatu minne hivi kwa kazi hii ya bushi, sababu nilikuwa nakata viatu, sasa hivi nakata bushi za pikipiki.
Hizi bushi soko lake likoje?
Hili soko lake mimi hapa natengeneza na wauzia jumla, kwa kila pea nawauzia shilingi 3,000, zinakuwa zinakaa nne.
Mafanikio yakoje kwa upande wako wa utengenezaji wa bushi kupitia matairi haya?
Na mafanikio sio mabaya, ni mazuri, kwa sababu kidogo hata hela za kula napata, naendesha maisha kidogo pamoja na familia yangu, naenda vizuri.
Toka umeanza mpaka hivi sasa umekutana na changamoto gani katika utengenezaji wa hizi bushi?
Hizi changamoto nazipata kulingana na material kiasi fulani yanakuwa hayapatikani, kwa sababu matairi mara nyingi sana sasa hivi yananunuliwa kama hivi unavyoona kwenye viroba vinachukuliwa. Kwa hiyo watu wanaenda wanachukua matairi kwenye mayadi, mengine yatakiwa yachunwe ili tuje tuchonge bushi. Sasa yanapakiwa moja kwa moja yanaenda kiwandani. Hizo ni changamoto ambazo kupatikana kwa material kidogo imekuwa shida.
Ungependa kuambia nini vijana wenzako ambao hivi sasa wamekuwa kila siku uchwao wakilalamika kwamba hakuna ajira, na wewe umeamua kujiajiri, wito wako ni upi kwao?
Wito wangu mimi nawaambia yani vijana tu wao wanapenda kujishughulisha, maana kazi ni zipo. Unapokuwepo hata mimi mwenyewe hapa akija mtu hapo naweza nikamwelekeza na akaanza kufanya kazi na kupata hela zake mwenyewe yake. Kwa hiyo cha msingi tu ni kujitahidi yeye mwenyewe na juhudi zake, kuangalia mwenzangu kapitia wapi na mimi nijaribu kupitia pale.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.